Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli hii katika chaneli yetu hapa ambapo tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusu neno la Mungu. Na kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Na hapa huwa nadili na maswali ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza, maswali ambayo kimsingi yamekuwa na usumbufu au yamekuwa yakitusumbua. Kwa ndio ninayodili naye. Na leo tuna swali moja muhimu sana kutoka kwa ndugu yetu mmoja, amesema anaitwa Esther kutokea Mto wa Mbu, Arusha. Kwa nini Eliya alipaa badala ya kufariki? Kwa nini Eliya alipaa badala ya kufariki? Kwa sababu tunajua kama tujuavyo utaratibu ambao upo kuwa kila mtu huwa anapitia hiyo hali ya kufa, maana hali ya kufariki. Lakini tukisoma Biblia inatuambia Eliya alipaa. Okay, kumekuwa na dhana nyingi ambazo baadhi ya watumishi wa Mungu wamekuwa wakizielezea, sipingani nazo, lakini nataka nikupe sababu haswa ni kwa nini Eliya alipaa na yeye hakufariki. Ni kwa sababu Eliya nabii alikuwa na operation au tunaweza kusema alikuwa na special mission, ambayo special mission hii alikuwa anatakiwa kuja kuitimiliza baadaye. Okay, ni kuitimiliza kwa namna gani? Kwa sababu Eliya hakupaa na Musa naye maiti yake haikuonekana, na hawa wawili ndio waliokuja kumtokea Yesu baadaye. Okay, kuna jambo hapa nataka kukuambia, kwa sababu ukumbuke kuwa Nabii Musa anawakilisha Torati au sheria, lakini Nabii Eliya alikuwa anawakilisha manabii. Kwenye ile listi ndefu kabisa ile kutokea manabii walipoanza, tangu wameanza mpaka unakuja ukamilifu wa manabii wa Agano la Kale, huku mpaka unakuja kumkuta Yohana Mbatizaji, kabla manabii wa Agano Jipya hawajaja kutokea, kwa sababu wapo tu manabii wa Agano Jipya, na mtu anayekuambia nabii wa mwisho alikuwa ni Yohana Mbatizaji, huyu anataka kukupoteza. Lakini kimsingi manabii wapo. Ndio maana unakuta kulikuwa kuna nabii anaitwa Agabo, kutokana na kitabu cha Matendo ya Mitume 11 ukianzia mstari wa 27 utamkuta pale. Lakini kulikuwa na manabii ambao mmoja alikuwa anaitwa Yuda na mwingine alikuwa anaitwa Sila. Manabii hawa utawakuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kuanzia wa 32, kwa sababu Biblia pale inasema tena, kwa kuwa Sila na Yuda wao ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi. Ndio pale mnasikiaga kuna ule wimbo unaimbwaga, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Sasa huyu Sila alikuwa ni nabii. Kumbuka hapa tunaongelea Agano Jipya, hatuongelei Agano la Kale, kwa sababu kuna watu wanapinga kuwa hakuna manabii siku hizi kwa sababu manabii walikuwaga zamani. Sio kweli. Hata Yesu mwenyewe kwenye kitabu cha Luka 11:49 anasema kuwa kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawafukuzia mbali na wengine kuwaua. Kwa hiyo si kana kwamba manabii wa Mungu hawapo. No, manabii wa Mungu wapo. Kwa hiyo manake iko hivyo. Kwa sasa kwenye ile listi ndefu ya wale manabii wa kale mpaka kuja kufika, maana Yohana Mbatizaji ndio alikuwa transition. Yohana Mbatizaji ndio alikuwa daraja, yani kutoka Agano la Kale kuja Agano Jipya. Kwa hiyo Yohana huyu Mbatizaji sasa, tangu manabii wa kale mpaka kuja kwa Yohana, kwa sababu Yohana Mbatizaji ukumbuke naye ameishi kwenye Agano la Kale mpaka anaondoka duniani. Yohana Mbatizaji ni kwenye Agano la Kale, kwa sababu Agano Jipya lilianzia pale baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa ni nini. Kwa ndio maana sasa kama Musa anawakilisha Torati na manabii, na nabii Eliya yeye anawakilisha hawa manabii. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo 5:17 anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati wala manabii, bali nimekuja kuitimiliza. Mathayo 5:17 anasema sikuja kuitangua Torati bali kuitimiliza nini? Kuitimiliza Torati. Sasa sababu ya kwa nini Eliya hakufa, kwa sababu baada ya anguko la mwanadamu pale bustani ya Edeni, alipokuwa ameanguka pale, manake alikuwa Adam amemkabidhi shetani ile mamlaka ambayo ilikuwa ni ya kwake, kwa sababu Turudi kwenye original idea ya Mungu pale kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 anaposema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, waende wakatawale samaki wa baharini, wakatawale viumbe watembeao kwa miguu na wale wanaotambaa na kila kitu. Kwa manake utawala alikuwa amepewa Adam. Sasa Adam alipoipoteza, manake kupitia nyoka ambaye alimdanganya mkewe na Adam ambaye ni Eva, kwa alipoipoteza manake alichukua hiyo akamkabidhi nani? Akamkabidhi Shetani. Kwa Shetani ndo akawa na mamlaka. Ndio maana nikurudisha sasa kwenye kitabu cha Ufunuo, pale sura ya kwanza, wakati Yohana, mtume Yohana, wakati anaonyeshwa unabii wa mambo yatakayokuja mbeleni, lakini anakuja anaambiwa kuwa mimi ninazo funguo. Tazama, ninazo sasa funguo za mauti na kuzimu. It means kuwa mwanzo hakuwa nazo. Zilikuwa wapi? Kwa sababu baada ya Adam kuanguka, shetani alizichukua zile funguo. Kwa hiyo tangu kipindi kile watu waliokuwa wanakufa kwa wakati ule walikuwa wanaenda mahali panajulikana kama kuzimu. Neno la Kigiriki au Kiyunani panajulikana kama Hades, lakini neno la Kiebrania ni Sheol, manake Shimoni. Kwa the moment mtu anapokufa alafu akazikwa katika kaburi, manake tayari ameshaingia kule. Kwa ndio maana unakuta kuna maneno ambayo Mfalme Daudi anayaongea kwenye kitabu cha Zaburi yanaonyesha kitu fulani au yanaashiria kitu fulani, kwa sababu Daudi anasema kuwa ninaamini utanitoa katika shimo la uharibifu. Shimo alilokuwa analiongelea ni hiyo Sheol kwa Kiebrania au Hades kwa Kigiriki. Kwa hiyo huko ndiko watu walikokuwa wanaenda, yani uwe ulikuwa ni mtakatifu, uwe ulikuwa ni mtenda dhambi, wewe ukifa mahali unakoelekea ni huko kuzimu, kwa sababu mtu mwenye access na funguo za kuzimu alikuwa ni shetani, na kule ukiingia uwezo ukatoka. Kwa ndio maana sasa huku duniani shetani amejua kabisa kuwa Nabii Musa amekufa katika mwili, lakini hajazikwa. Ndio maana unaona Biblia inasema alitoka kule kuja kuupigania mwili wa Musa. Na sasa kwa sababu Musa naye ana operation maalum huku mbeleni, ikabidi sasa asizikwe kwa namna ambayo binadamu anayozikwa, kwa sababu the moment akiingia tu kaburini tayari mwili wake ukiingizwa tu kaburini tayari huyu mtu atakuwa amefanya nini? Atakuwa ameshaenda kule kuzimu. Labda nikupe mfano kidogo ili uweze kuelewa ni nini ninachokuambia. Unakumbuka Lazaro alipokufa, Yesu hakuenda siku ya kwanza, wala hakuenda siku ya pili kumfufua, wala hakuenda siku ya tatu. Yesu alienda siku ya nne. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanasema hivi, au katika imani ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi wanavyoamini ni kuwa mtu akifa roho yake inakuwepo tu, lakini akizikwa kaburini roho yake ndipo sasa inasafiri kwenda wapi? Kwenda kule shimoni. Kwa ndo maana Yesu alisubiri mpaka wamzike kwanza Lazaro kaburini kwanza, kwa sababu angekuja kumfufua kabla Lazaro hajazikwa, wangesema huu sio muujiza, kwa sababu roho yake, yani walichokuwa wanaamini kuwa mtu kabla hajazikwa roho yake inakuwa inazunguka tu, iko tu. Kwa hiyo maana yake Yesu angekuwa na uwezo tu wa kuiambia roho iurudie mwili, lakini akishazikwa maana yake roho yake imeshaenda wapi? Imeshaenda kuzimu. Kwa ndio maana nataka upate hiyo maana na tafsiri ya ni nini hasa ambacho ninachokiongea hapa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu shetani ana access ya huko kuzimu, utakumbuka, nikukumbushe kisa kimoja, wakati Sauli anamuomba Mungu na Mungu ajibu tena, ikabidi huyu Sauli aende kwa mganga wa kienyeji, mama mmoja, bibi kizee, mganga wa kienyeji mchawi, akamwendea na kumwambia, naomba unipandishie yule nitakayekuambia. Akasema ni nani? Ni Nabii Samuel. Na Nabii Samuel kweli, ule mzimu wa Samuel ukapandishwa. Sasa swali linakuja, Samuel alipandishwaje kwenye ibada za mizimu? Na huyu tunajua kabisa alikuwa ni nabii wa Mungu. Ni kwa sababu wote waliokuwa wanakufa kabla Yesu hajaja walikuwa wote wanaenda wapi? Wanaenda mahali panajulikana kama kuzimu, isipokuwa wanatenganishwa. Wema wanawekwa huku kunakoitwa kifuani kwa Ibrahimu, na wabaya waliotenda mabaya wanawekwa upande mwingine ambako sasa huko wanateseka na kiu na mateso mbalimbali. Kwa ilikuwa iko hivyo. Kwa ilimbidi mpaka Yesu Kristo aje, na akishakuja ndio aweze kuwatoa kule. Sasa inakuwa hivi.
Kwa sababu ukumbuke Eliya na Musa ndio waliokuwa wanakuja kukabidhi agano la kale, ili alichukua lile agano la kale, alafu yeye akitoka atoke na agano jipya ambaye ni nani? Ambaye ni Yesu Kristo. Kwa ndio maana sasa kama endapo Eliya angekufa kama wengine wanavyokufa, alafu akaenda akafungiwa kule huko kuzimu, alafu na Musa naye akazikwa kaburini akaenda akafungiwa kule kuzimu, maana yake kusingetokea makabidhiano ya agano kutoka agano la kale kuja agano jipya. Makabidhiano hayo yasingetokea kwa sababu makabidhiano hayo yalifanyika pale mlimani ambapo wanafunzi wa Yesu hawa Petro, Yakobo na Yohana waliwaona Eliya na Musa. Biblia inasema walimuona katika maono yao, wakamuona Eliya na Musa wakimtia moyo. Pale kulikuwa na makabidhiano ya agano kutoka agano la kale kuja agano jipya, ndio Yesu Kristo anakabidhiwa. Kwa maana yake kama wangekufa kwa namna ambayo wengine walikuwa wanakufa, wasingeweza kuja kukabidhi, kwa sababu ingewahitaji kwanza wasubiri Yesu aende huko kuzimu. Na Yesu asingeweza kwenda kuzimu kabla hajakabidhiwa lile agano la kale, ili akienda huko sasa akifa kwa kifo chake aweze kutoka na agano jipya ambalo ndilo hili tuko tunaliishi, ili agano jipya. Kwa sababu ukumbuke Yesu alipokufa, kwa sababu roho ndio huwa inakufa, sio mwili ndio unaokufa. Hapana, roho ndio huwa mwili ndio huwa unakufa, sorry, sio roho inayokufa. Ndio maana kitabu cha Petro wa kwanza anasema naye alihuishwa roho yake, yani mwili ulikufa, alafu roho yake ikahuishwa, akaenda akaziendea roho kule kuzimu akazihubiri. Maana alienda kuwatoa wale ambao walikuwa kwenye hiyo mamlaka. Ndio maana Yesu anamwambia Yohana kuwa nami nina funguo za mauti na kuzimu. Kwa maana kuwa hiki nilichokuambia kuwa mwanzo hakuwa na hizo funguo za mauti na kuzimu, lakini ameenda kumnyang'anya nani? Kumnyang'anya shetani. Kwa hiyo naomba nikusomea hapa kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 51 mpaka wa 53. Mathayo 27 51 mpaka 53. Anasema, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Angalia hapa, hii miili ya watakatifu waliolala, kwa sababu mwanzo wakati shetani ndio anatawala huku, kabla Yesu hajaja, wote waliokuwa wanakufa walikuwa wanaenda mahali pamoja panaitwa kuzimu, ambapo kuzimu huko mwenye access na hilo eneo alikuwa ni shetani. Lakini baada ya Yesu Kristo kwenda kumnyang'anya funguo za mauti na kuzimu, akawafungulia. Ndio maana hapa tunaambiwa makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu. Mstari wa 53 anasema, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Mji mtakatifu ambao sasa ni paradiso, kwa sababu baada ya kuwa Yesu Kristo ameweza kuwafufua, manake hawa hawakai tena kuzimu. Ndio maana leo hii sasa unaona mtakatifu anapokuwa amelala mauti haendi kuzimu, anaenda mahali panajulikana kama paradise au paradiso. Huko ndiko mahali anakoenda. Kwa hiyo manake nitaka ili watu waweze kulijua, hii ndio sababu iliyomfanya Nabii Eliya asife kifo cha kawaida, kwa sababu naye angekufa kifo cha kawaida akazikwa kaburini, angeenda kuzimu, ambako sasa haya makabidhiano yasingewezekanika, kwa sababu ni lazima wangekuja kumkabidhi, kwa sababu Eliya anawakilisha manabii na Musa anawakilisha Torati. Ndio maana nimekuambia ile Mathayo 5:17 anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuitangua Torati wala manabii, kwa sababu katika tamaduni za Wayahudi walikuwa wanamwamini sana Musa na walikuwa wanamwamini sana Eliya. Ndio maana anasema msidhani ya kuwa mimi nimekuja kumuondoa nabii Musa na nabii Eliya kwenu, hapana, ila nimekuja kukamilisha, kwa sababu agano la kale kuna vitu vilikuwa havijakamilika bado, kwa hiyo nimekuja kukamilisha. Ndio maana kitabu cha Waebrania kinasema yeye amefanyika kuwa mjumbe wa agano lililo bora zaidi kuliko lile la kwanza. Ndivyo ambavyo Waebrania inaongea. Kwa hiyo ndiyo maana yake. Angalia, nataka nikusomee hapa hiki kitabu cha Waebrania ili tuweze kujua. Waebrania 8:6. Waebrania 8:6 anasema, lakini sasa amepata huduma.
Okay, au nianzie mstari wa 5. Anasema watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Mstari wa 6 anasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamliwa juu ya ahadi zilizo bora. Mstari wa 7, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina mapungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia zinakuja siku, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, na mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nililoagana na nyumba ya Israeli baada ya siku ile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo unaweza ukaona hasa ambayo sasa ndicho nilichokuambia hapa, kwa sababu kama lile la kwanza lingekuwa liko vizuri lisingetafutwa ili la pili. Kwa hiyo lakini lazima kufanyike makabidhiano kutoka agano la kale kuja agano jipya. Ni nani wa kukabidhi? Yuko hapo mtu anaitwa Musa na Eliya. Wangekufa kwa vifo. Okay, Musa alikufa lakini hakuzikwa. Ndio maana nimekuambia the moment angezikwa roho yake ingeenda kule wapi? Kule kuzimu. Kwa hiyo unaona wale manabii wengine kama Samueli. Samueli alikufa akazikwa. Biblia inasema akazikwa nyumbani kwake huko Rama, kwa sababu ndiko kulikuwa na mji wake na nyumba yake. Kwa hiyo alipokufa akazikwa huko, roho yake ikaenda kuzimu. Ndio maana unaona hata wachawi wanaweza wakacheza na kodi wakainua mzimu ule wa nani? Wa nabii Samueli, kwa sababu wakati huo aliyekuwa na control huko kuzimu alikuwa ni Lucifer. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja alipowahamisha watakatifu, Lucifer hana mamlaka tena. Ndio maana Yesu anasema, tazama nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa maana kuwa hapo mwanzo hakuwa na hiyo mamlaka huko duniani. Yaani alikuwa na mamlaka mbinguni lakini duniani hana mamlaka, kwa sababu kuna mtu yuko huko ambaye ni shetani ndio ana mamlaka. Kwa hiyo ikabidi Yesu aje alipe penalty kihalali kabisa. Na hili nitakuja kufundisha vizuri, kwa sababu kuna watu wanasema kuwa ikiwa Mungu anatupenda kwa nini badala ya kutukomboa kutoka kwa shetani yeye anamleta mtoto wake kumuua kwa ajili ya adui? Hilo nitakuja kuliweka vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio sababu iliyosababisha Eliya Mtishbi nabii wa Mungu asiweze kufa na Musa pia asiweze kuzikwa kaburini. Ndiyo sababu hiyo, kwa sababu walikuwa na special assignment ya kuja kuifanya huku mbeleni. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Amina.